Maisha haya.
Imelala kwenye uwanja ule, kwenye lile bonde. Akasema, nenda katabiri juu ya hii mifupa, uiambie, enyi mifupa, sikia neno la Bwana. Haleluya. Asema na hii mifupa uitabirie upepo ukaipulize, uitabirie nyama, uitabirie mishipa na mifupa na ngozi ije juu yake, hii mifupa iwe hai. Iko uwandani. Yaani kuna watu maisha yao wanaishi uwandani, yaani wako. Ndio maana jana tulishughulika pia, uliona mapepo yalipuka, watu ambao tulikuwa tunawatoa kwenye mavumbi. Okay. Ukisoma hiyo Ezekiel 37 mstari wa 11 anasema mifupa hii ni nyumba ya Israel ambao husema matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali. Si usome hapo. Nataka kufanya maombi haya uelewe vizuri. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ezekiel 37:11 anasema hivi. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Hawa wamekata tamaa, hawa wamepoteza tumaini la maisha, tumaini kihuduma, tumaini kiroho, tumaini kwenye ndoa, wamepoteza tumaini la maisha yao. Yaani kama ungewaambia chagua kati ya kufa na kuishi, wako nusu nusu. Kufa yuko tayari kufa. Nilikuwa namhudumia mtu mmoja Dar es Salaam kwa njia ya simu, na nikamwambia, alikuwa amefika mahali fulani, kwa nimfanyia counseling. Nikamwambia, hapo ulipo usikate tamaa, Mungu yupo. Haleluya, haleluya, Mungu yupo. Nikamtia moyo. Ni nini maana yake? Wewe nenda kaangalie mtu ambaye
Ngoja nijaribu.
hana hela, hana tumaini la maisha, wakati mwingine analala mlango wazi.
Ngoja nikae naye kwanza.
Kimuuliza asema, sasa watakuja huko kufanya nini? Ni sawa ninavyosema? Yuko analala, kwani watanifanya? Hata kutembea kwake anasema, mimi hata wakiniua kwani nina nini? Maana yake yuko nusu kufa nusu kuishi. Lakini huyo mtu mtembelee kidogo, mpe tu hata milioni 1, usimpe nyingi, alafu uone kama hajafunga mlango na makomeo yote. Hello. Watu wakifanikiwa wanajenga na makuta marefu, wanaweka na fensi za umeme, wanafuga na mbwa mkali, na bado pamoja na hapo haamini hata yule mbwa mkali, bado anashika na bastola. Akisikia tu mbwa amebweka huko, si anapiga juu pu, ndio yuko macho. Yaani yeye anakuwa koro namba 1. Matumaini yamekuja. Sasa sikia, watu wanaweza wakawa wamekulaza mavumbini, umezikwa ukiwa hai, wewe ni mifupa. Mifupa hii haina tumaini, kila unachofanya hakiendi kwa sababu uko mavumbini. Bwana anasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Nuru yako imekuja kwenye semina hii. Haleluya. Unapoinuka ndio utajiri unakuja. Utajiri hauji, yani hata watu wa kukusaidia hawatatokea ukiwa mavumbini. Lazima uamke, lazima uzinduke hapo ulipo. Hujui cha kufanya, utaamka tena. Inua, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Haleluya. Nifanye maombi hapa kifupi. Hebu inua mikono juu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Pale nilipokaa mavumbini, mahali waliponilaza kwenye mavumbi, nikapoteza matumaini kabisa.
Amani yangu imeshindwa kutulia kabisa. Hali ya maisha yangu yamekosa utulivu kabisa. Kila nifanyalo linakufa tu. Kila wazo linalokuja linapotea tu. Nimefika mahali pa kutamani hata kufa. Nimepoteza tumaini. Siku ya leo nimesikia neno la Bwana, nami kwa jina la Yesu nimeamka kutoka ndani yangu, nami najikumuta mavumbi. Anza kujikumuta mavumbi pale ulipokuwa umekaa. Kumuta mavumbi yaliyokukalisha mahali, yaliyokulaza mahali. Sikiliza, Ana anasema ameinuliwa kutoka mavumbini, kutoka jalalani. Anasema inuka e Yerusalemu, jikung'ute mavumbi yako, inuka uvaa mavazi yako mazuri. Saa ya kuokaa mavumbini imeisha, na uhai ndani yako, na tabiri tena uzima ndani yako, na tabiri kuishi ndani yako katika jina la Yesu. Mavumbi hayatakukaa tena kwa jina la Yesu. Pokea uhai, pokea uhai, na tabiri uzima, uzima kiuchumi, uzima kiroho, uzima kihuduma, uzima kwenye ndoa yako, na tabiri uhai. Amka, fufuka leo. Kwenye Warumi 13 anasema saa ya kuamka katika usingizi wako imefika, na ndio saa hii lazima uamke. Na tabiri uamsho kwako, na tabiri uamsho kwa kila ukifanyacho. Pokea na roho basi kitobosea. Inua mikono, nasikia kuombea pia roho ya maombi hapa. Imakosea, kuna watu wamepoteza nguvu ya maombi, na Bwana anaachilia nguvu ya maombi saa hii. Ripakoria mantoria roho yakatema saya, ufufuliwe tena hali yako ya maombi. Roho wa neema, roho wa maombi, roho wa neema, roho wa maombi, ni saa yako tena. Bwana Masai kamanto rabo yakatema karabebo saya ikamanto rabo mpaka huko nyuma sasa. Pokea roho ya maombi sasa, pokea nguvu ya maombi sasa, ila udhaifu uondoke kwako. Ulikufa kimaombi, unapokea tena uhai kimaombi. Fungua kinywa chako, endelea kuomba, endelea kuomba. Riamasaka ripakosia rimandorobosi rimantorabobosika rimantorabobosaya. Kuna nguvu ya maombi, usikubali kunyamazishwa. Saa ya kuamka huwa ni ya kuamka, saa ya kufufuka huwa ni ya kufufuka. Usikubali kufunga kinywa chako, paza sauti, upokee nguvu. Fungua sana kinywa chako, Bwana akijaza. Kuna nguvu ya maombi, hatutakubali kunyamazishwa. Maandiko yanasema hakutaka kunyamazishwa, na wewe usikubali kunyamazishwa. Ikiwezekana ita tu jina la Yesu, ita tu Yesu, uokolewe, utoke hapo, utoke hapo. Bwana akuamsha. Cha kwanza ni nguvu ya maombi, cha kwanza ni nguvu ya maombi. Rapi kasika rika mashata rika bayashaka rika ndorobosaya rika ndorobosika. Achia vinywa vya watu hapa, aliyeachia miili ya watu hapa, aliyeachia anga hili. Nataka kufungua mbingu yako sasa, nataka kufungua mbingu yako sasa, nataka kufungua mbingu yako sasa, nataka kufungua mbingu yako sasa. Nafungua mbingu yako ya maombi mahali ulipo, pokea nguvu ya maombi. Nataka kufungua mbingu ya maombi, mbingu ya maombi, mbingu ya maombi. Kama ilivyomfungukia Yesu, acha nguvu ya maombi ishuke kwako. Ripakasaka rikaparapapa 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 rikeparapapa iyaha iha iha rikaparapapa. Mpaka kule nyuma, endelea kuliita jina Yesu, paza sauti yako. Yes, nguvu ya Mungu iko hapa, nguvu ya Mungu iko hapa. Limanto yao funguka leo katika jina la Yesu. Nisikilize mtu wa Mungu, sitahubiri leo kwa sababu kuna namna ambayo hujaonyesha bidii ya kutoka na naona unang'ang'aniwa. Nimesema hivi, Bartolomayo asingepiga kelele, asingeachiwa upofu wake. Ana hakuinuliwa mavumbini kwa sababu aliinuliwa, ni kwa sababu alipaza sauti yake. Alipopaza sauti ndio akatoka kwenye mavumbi. Acha kujitegea maisha yako. Natamani hii wiki ibadilishe maisha yako. Tuko sawa? Sasa usiombe kwa kuigiza, omba. Nguvu inashuka hapa, lakini hujajiachia kuipokea. Wewe ni wa kwanza kujipokea hiyo nguvu ikuinua kutoka mahali. Tuko sawa? Tuko sawa? Hebu sema Bwana Yesu, niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari kujituma kwenye maombi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa tutaanza baada ya leo, anza kwenye maombi ya vita, alafu ndani ya maombi ya vita utakonekti kwenye nguvu ya uamsho ambayo itakuamsha kabla ya kwenda kwenye cha leo. Haleluya. Shughulikia kila nguvu ya mauti inayotembea kwenye maisha yako. Baada ya hii nguvu, iko nguvu ya Mungu itaachiliwa sasa kukubadilisha katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, kataa roho ya mauti juu yako na uzao wako. Fungua kinywa. Mara pekiti bakosha limanto rabo koria babo. Ewe roho ya mauti, ewe mauti ya kiroho, ewe mauti ya kiroho, ewe mauti ya kimaombi, ewe mauti unayeshambulia wapendwa, ili wasiingie kwenye nafasi, ili mtu huyu asitoke kwenye ile bonde. Yatamka kwa jina la Yesu, mauti achia maisha yake, mauti achia nafsi yake, mauti achia mwili wake. Wewe uliyeweka udhaifu kwenye mwili wake, wewe uliyeweka udhaifu, achia huo udhaifu, maana roho utoe udhaifu, maana hatumii kuombe ipasavyo. Natamka sasa, udhaifu toka, udhaifu toka, udhaifu toka, mauti toka, mauti toka, mauti toka, mauti toka. Pepo la udhaifu toka kwa maisha yako, pepo la udhaifu, achia, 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 achia. Rakakoria baba, yakata makakarabo, yakariabababasaya. Bwana shuka na nguvu zako, weza wako Roho wa neema, weza wako Roho wa maombi, weza wako Roho wa kutoa udhaifu, weza wako Bwana masaka, yakateria bakoria babo, yakatema yasukuria babo, yakatema yasukara babo. Pokea upako wa Roho Mtakatifu, pokea upako wa Roho Mtakatifu, pokea ule ufufuo sasa, pokea ule ufufuo sasa. Yesu ndiye ule ufufuo. Pokea ile roho ya ufufuo sasa, ile inayofufua mwili wako, madhaifu yatoke ndani yako, vifungo vitatu yako kwa kubadilisha. Haiwezekani uendelee kuishi maisha hayo, na ndivyo Achilia watoto wako hapa. Mashaka liko sawa. Repa kori ya babe. Kuna watu unasikia uzito kichwani, weka mkono kichwani. Unasikia uzito kwenye kichwa, weka mkono kichwani, weka mkono kichwani. Unaona uzito kwenye vichwa. Kwa jina la Yesu, naondoa roho nzito kwenye kichwa chako. Naondoa roho nzito kwenye kichwa chako. Naondoa roho nzito kwenye kichwa chako. Nafuta roho nzito kwenye kichwa chako. Ninatamka nguvu ya Roho Mtakatifu ije juu ya kichwa chako. Funua kichwa chako. Funua kichwa chako. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana atawale hapa, na wingu la Roho Mtakatifu litawale hapa katika jina la Yesu, Mwana wa Mungu aliye hai, na kila mwenye aseme amina kubwa. Shangilia Yesu. Wale mliosimama kule nyuma, njooni kaeni hapa viti vya mbele, kwa sababu una upinzani wa kutoka. Ujiombee, endelea kujiombea sana unapokuja kwenye semina. Unaelewa nachosema? Unaelewa nachosema? Hivyo unajua kuna mtu alikaa birikani miaka 38 hakutoka kabisa. Akasema kila napokaribia kuingia kuna wengine wanapata nafasi ya kuingia, maji yakitibuka mimi sina mtu wa kuniingiza. Miaka 38. Lakini ashukuriwe alikutana na Yesu. Kwa usije tu hivi hivi, ni vita vya kiroho. Haleluya. Unajua hata Israeli hawakutoka kirahisi, si unakumbuka? Hawakutoka kirahisi. Kulikuwa na gharama. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba tushika daftari lako. Shika daftari lako, ni tuende mahali. Tumekuwa tunajifunza juu ya kutoka utumwani na tukaona kuna utumwa wa namna mbalimbali. Kuna watu saa ingine wameokoka ila wanatumikishwa maisha yako, na tukaona mtumwa huwa hana uhuru, mtumwa hawezi kujisimamia, mtumwa hawezi kujiajiri, mtumwa hawezi kujitawala, huwa anatumia nguvu kuliko akili. Mtumwa, kaangalia mtu yote anayetumikishwa na mtu anayelipwa hela ya chini sana, ni mtu ambaye anatumia nguvu, sio akili. Wale wenye akili wao wanapata hela nyingi. Nilisema pale nyuma kina Faraja, pia hapa mbele watu wanne sijawaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tukasema ili utoke kwenye utumwa, yaani tukasema dalili za utumwa tu ni zile ambazo kwamba unajiona huwezi kufanya, huna maamuzi binafsi, huna uwezo, lakini unaweza kutumia nguvu. Wazee wetu walipokuwa utumwani Misri walitumia nguvu sana. Tena Biblia inasema waliwatumikisha kwa nguvu, wakawatwika mizigo mizito, wakawapigisha na matofali. Nguvu. Hawakuwa ofisini. Wale wa ofisini ndio walikuwa wanaagiza hawa nendeni mkafanye. Nisikilize. Nisema hata kikoba kinaweza ukawa mtumwa wa kikoba. Unaelewa nachosema? Hujaona mtu anasema yani mimi natamani tu nipate hii ya kikoba, hata nikikosa ya kula, lakini kikoba tu, anakimbizana. Utumwa huo. Ukikopa benki, wewe ni mtumwa wa benki. Tuko sawa? Lakini angalia wito wetu. Wito wetu sio wa utumwa. Umeelewa ninachosema? Tumeitiwa uhuru. Lakini pia nataka kuuliza, wewe uko kanisani, umeokoka, unamkiri Yesu, alafu unatenda dhambi, ni mzinifu, ni tapeli, ni jambazi, Wewe nawe ni mtumwa, ni mtumwa bado. Atendaye dhambi ni mtumwa wa Ibilisi. Hello. Hallelujah. Maana kama wewe una roho ya uhuru, basi wewe mtumwa wa Yesu. Tumikie Yesu. Tuko sawa? Tuko sawa? Okay, sasa tuje kwenye, nisema kuna kwenye utumwa kuna kutekwa. Na kutekwa kuna maeneo kama matano ya kutekwa, ambapo kuna kutekwa kifikra, kutekwa kimwili, kutekwa kinafsi, kimtazamo na kutekwa kiakili. Na tukaangalia kwenye Isaya hiyo 52 tulilosoma kwamba hawa watu walilazwa mavumbini, swala la mwili kabisa. Lakini pia utaona kwenye Galatia 3:1 anasema Wagalatia nani aliwaloga akili, msio na akili. Alafu utaona kifikra kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4, walio ambao nuru ya Injili, ili nuru ya Injili siwazukie, huyu Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia aliwapofusha fikra. Nikakwambia kuna akili ya kichwani, lakini kuna akili ya moyoni. Huku kuna fikra. Kwa hiyo hapa anaongea ile fikra ndani yao ikapofushwa ili wasiweze kufikiri vizuri, huku wale washauri huku ndani wakapofushwa, yale macho ya ndani yakapofushwa. Huyu adui akapofusha fikra. Ndio maana mtu aliyeokoka anafanya vituko kwa sababu amepofuka. Paulo anawaongelea anasema wametia ganzi au wametiwa ganzi dhamiri zao. Hello? Haleluya. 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 Lakini kinafsi tuliona Zaburi ya 142 mstari wa 7 habari ya nafsi kutekwa, habari ya nafsi kufungwa. Kimtazamo tukaona Yeremia 1:11. Sasa tuende kwenye kuhamishwa. Kuhamishwa baada ya kutekwa kuna kuhamishwa. Utekwe tu ukaachwa, unatekwa, unahamishwa. Sasa mtu mmoja alitekwa hapa stendi kubwa, namfahamu, rafiki yangu, anafanya biashara na akawa anatuma mzigo, sio ni Dar, sio ni Iringa. Kwa hiyo ana 350,000. Akafika pale akakutana na watu fulani wamevaa suti, wana tai, wamebeba na briefcase. Akamwambia, "Hello, hebu njoo." Akamwambia, "Samahani, sisi ni wachungaji walitaja kanisa la kiroho fulani kubwa tu, wasema na tuko hapa tuko tunaomba kuuliza." Ila tu amewakaribia akawashika mkono. Ghafla hakujielewa tena, hakujielewa. Baadaye alijikuta kule Njiro makaburini, wamemwachia 5,000 mfukoni. 5,000 maana yake ya nauli 350,000 yote imeondoka na simu imepotea. Kanipigia ananiambia nafanyaje, naogopa hata kwenda kumwambia mke wangu. Nikamuuliza, huwa unatoa fungu la 10? Akasema kweli mimi ni mzembe. Nikamwambia huwa unaombaga hata kwa biashara? Nikamwambia kwanza huna ulinzi kwenye biashara. Kwa hiyo nikazungumza naye, lakini Mungu alimsaidia, baadaye aliinuka tena mpaka sasa hata amenunua gari yake. Haleluya. Lakini angalia, alitekwa, hakujijua tena. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini mtu anafanya dhambi alafu yeye ameenda mwenyewe, kama ni guest kaenda mwenyewe, alafu baadaye anaanza kulia? Yaani amemaliza analia. Ni akili yake. Si kuna kutekwa hapa? Si ndio wapendwa? Sio kawaida. Kwa nini unalia na uliamua kwenda mwenyewe? Maana yake hata Adam alitekwa na Eva walitekwa. Baada ya hapo tu wanajishtukia, tuko uchi, wakaanza kukimbia. Sema kwa jina la Yesu nakataa kutekwa.
Haleluya, haleluya. Kuna neno kuhamishwa, Isaya 51:14, waliohamishwa na kutekwa. Yaani hawa sio tu ametekwa, lakini pia amehamishwa. Amehamishwa. Isaya 51 taisoma. Anasema hivi, 51:14. Anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Alihamishwa kwenye uteka ni Isaya 42 na mstari ule wa 22, watu wale mateka. Lakini hapa anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa, yani haleluya. Nilikuwa naomba na baadhi ya watu, lakini nakumbuka shemeji yangu mmoja yuko mjini, nimewahi kuambia anafanya biashara, nilimkuta ana duka lake la mitumba hii ya juani, anashona, anadarizi. Kijenge ya juu alivuma kwa kuuza nguo, lakini hakuweza kununua hata eneo la hatua 10, hatua 2 la shamba hakununua. Aliishia mwisho mpaka madeni madeni, na kibaya zaidi alipata kidonda ambacho kilikuwa hakiponi, kilimtaabisha sana. Kanaumwa. Sasa kaniambia, wewe shemeji, nasikia ukifungua watu wengi na kusikia ukitangazwa redioni, na mimi wanasema nabii akubariki kwa, ila mimi naomba nikukubali. Haleluya. Nikamwambia kama umekuwa tayari hivyo nitakuelekeza. Kwa hiyo nikamuita, anaishi daraja mbili, nikasema naye, nikampa maelekezo. Lakini baada ya kumsikiliza na kumhoji, nikagundua kwamba yuko Arusha, ila kifikra, kinafsi yuko Kilimanjaro. Kila akilala tu kitandani, ameenda kwenye migomba anachuma kahawa kule, anakatia ile migomba, yani analima, yani ndo maisha yake, na akirudi amechoka. Nikamwambia sasa, nafsi na mwili lazima na roho vishirikiane ili ufanikiwe. Sasa hapa we haupo. Tukafanya utaratibu sasa wa kumtoa kijijini. Baada ya maelekezo yale tumefanya kama siku ya Jumanne, Jumamosi akanipigia simu saa 12 asubuhi. Unajua ananiambiaje? Shemeji, maombi yamejibu. Kaambia nini? Akaniambia leo nimeona ndio nachukua begi kijijini ndo nakuja mjini. Haleluya. Yaani ndio amebeba mabegi anakuja wapi? Mjini. Duka alishafunga, kila kitu alishafunga, lakini baada ya hapo yuko Tengeru hata sasa. Hata ukitaka ushahidi yuko pale Tengeru. Yuko. Sasa hivi tunapoongea amejenga nyumba selfu hapa daraja mbili. Meza ya kibanda pale Tengeru anauza mitumba tu mezani. Si alishafunguliwa? Juzi ananiambia naomba wale ulio, maana gari yangu nilitoa Japan, ananiambia wale waliokuagizia gari naomba kama naweza pata mawasiliano nao, na mimi nataka ninunue gari. Duka lilikuwa limemshinda kwa sababu alikuwa amefungwa, lakini leo meza inamfanikisha. Utoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa kuna watu wako Arusha, ila kama ni wa Singida, ona usiku ukilala wewe uko Singida, lakini kimwili huko. Sikiliza, ninaongea pia na watu hapa. Mungu ananiambia kuna mtu uko na mume, lakini katika ulimwengu wa roho hauko na huyo mume. Unamuona mtu mwingine kabisa. Hauna mume kwa upande wa nafsi yako. Sikiliza, sikiliza. Nasema kuna mpendwa mmoja tena huwa anakuja hapa. Alikuwa anaishi kwa mama yake. Mama Mama yake mdogo actually alikulia hapo, ndo walikuwa naye, japo wazazi tu hapo. Actually sasa mama ndo yupo, baba alifariki. Baada ya kuja kuolewa, kila mara hajawahi kujiona kwa mmewe, kila mara yuko kule kwa mama mdogo kila siku. Acha afanye biashara. Biashara anaweza akaenda akalima vitunguu vikaharibikia shambani kabisa, na ikifika wakati ambao anaeleza mafanikio, patatokea mtafaruku wa ndoa na nini, mambo yanaenda tu hivyo, vitu vikishaharibika basi. Alipita kwenye ile hali muda mrefu, kaja akanishirikisha, sasa unatusaidiaje? Maana hii hali si hali. Mume hana kazi muda mrefu, lakini akipata kazi anaacha. Lakini pia anaweza akatamani tu kukimbia nyumbani, asikae nyumbani, anakimbia tu, anaenda kusikojulikana, akae siku nne arudi. Lakini wakawa na maisha hayo. Dada huyu anabidii kutafuta, wakanunua mpaka haisi zikae barabarani, yani waliisha mpaka unaweza ukanunua haisi ya milioni 10 na lakini hakuja kuiuza hata milioni 5, milioni 4 kwa hasara. Hali ilikuwa hivi. Kaja tukaangalia, mpendwa, unaotaje? Akasema huwa ninaota kila mara kwa mara niko kwa mama yangu mdogo. Nikamwambia okay, kuna kanuni ya kufuata, utoke kwa mama mdogo. Kawa tayari, nikamuongoza pia kwa maombi ya kufunga. Baada ya kumaliza na yeye akaniambia, najua niliolewa nikatoka kwa mama nikafanyiwa na send off, lakini baada ya maombi ananiambia ndo anaona sasa send off, ndo wanamtoa wanamsend off. Maana yake alikuwa bado yupo kule. Unafanikiwaje? Hujasoma maandiko kwenye waraka wa 3 wa Yohana anasema, mpenzi ufanikiwe kama nafsi yako inavyofanikiwa. Maana yake nafsi yako haijafanikiwa, wewe hujafanikiwa. Hello. Na baada ya kuona tu ametoka, muda mfupi aliniletea haisi nikaibariki. Muda mfupi alinipeleka kwenye shamba zaidi ya heka moja, nikaenda kubariki, anafuga nguruwe na kuku. Muda mfupi naenda nyumbani kwake, amepiga nyumba ukuta na umeongeza nyumba garden ya nguvu. Muda mfupi. Kwa nini? Kwa sababu amekombolewa. Lazima urudi. Ngoja nije hapa, sikiliza. Waisraeli wanapoenda Kanaani, haleluya, haleluya, sio kwamba Kanaani ni nchi ya ugeni. Ngoja nirudie tena. Waisraeli Kanaani walikuwa wameandaliwa na babu yao anaitwa Ibrahimu. Nchi ambayo Mungu alipomuita Ibrahimu alimwambia kaiandae ni Kanaani, kule alikojenga hema akakaa huko. Na hao watoto wakaenda utumwani. Maana yake walihama, walihamishwa kutoka kwenye milki yao, kutoka kwenye milki ya baba zao, wakaenda utumwani. Wakakaa utumwani miaka 430. Angalia maisha ya utumwani, tofautisha na maisha ya Kanaani. Naelewa ninachosema? Sasa inabidi sasa warudi kwenye himaya, warudi kwenye milki. Unajua tunachokifanya leo ni wewe urudi kwenye miliki yako mpendwa. Haleluya, haleluya. Kule utumwani hakukuwa na maisha ya raha, kasome Biblia. Waliteswa. Ndio maisha saa ingine unaishi ukiwa uhamishoni. Wakafanya maisha yao kuwa uchungu huko utumwani walikohamishwa. Tuko sawa? Lakini angalia, wanatakiwa warejeshwe. Ndio maana kazi nyingine ya damu ya Yesu ni kufanya restoration, ni kufanya urejesho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo natangaza wote walio uhamishoni leo warudi nyumbani, maana kuna noga. Haleluya. Kama uko kijijini leo, kama uko Arusha, urudi Arusha hapa. Sisi kama unanielewa.
Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa wewe umeolewa, alafu uko nyumbani kwenu itakuwaje kwa mfano? Alafu unajiona kwa kale kanyumba ka zamani, mahali pengine ulipabomoa palishabomoka kabisa. Wewe ndio unajiona hapo. Utaendelea. Unahitaji kurejeshwa. Hujaelewa ninachosema? Ile Zekaria 9:11 anasema, kwa sababu ya damu ya agano lako nimewatoa wafungwa wako kwenye lile shimo lisilo na maji. Anasema irudieni. Maana yake ulikuwa hapo, sasa haupo. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Tena wameokoka hawa ndugu. Enyi wafungwa wa tumaini, irudieni ngome. Kuna ngome mmeipoteza, sasa irudieni. Kwa sababu ya damu ya agano ni lazima urudi ngomeni. Na mimi natangaza damu ya Yesu kuwatoa watu leo, kuwarudisha ngomeni. Kwa jina la Yesu utarudi tu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Haleluya. Okay. Kwa hiyo kuna uhamisho hapo. Walihamishwa. Na kuhamishwa, ulihamishwa kifikra. Hebu ngoja niseme hivi. Ngoja niseme hivi. Kabla sijahitimisha, sema hivi. Sema hivi. Usije ukafikiri utumwa wa Waisraeli ulikuwa wa kimwili peke yake. Okay, ngoja nije kwa sura hii. Nimewahi kuona mtu ambaye anafanya kazi ya kukatia ng'ombe tangu amezaliwa, ndo kazi yake mpaka anakufa. Hajawahi kuvaa hata nguo safi. Tena saa ingine na mafunza na makenya yako miguuni. Kuna aina ya maisha anaishi. Akitoka kwenye hii kazi hapa ataenda pale. Na unisikie, wengine wanawashika wale wafanyakazi kwa kuwateka kimazingara. Usitoke hapa, si unafanya kazi vizuri, uondoke hapa. Kwa wanakufungia hapo ili uendelee kumtumikia. Mshahara 50,000, 40,000 unafanya, pewe kama mshahara kako 40, unakula. Yaani wamekuweka kama ni zaidi ya mtumwa. Sio maisha ya kimungu. Hakuna mtu alizaliwa awe mtumwa. Naelewa ninachosema? Unaenda kwenye duka la mtu unauza tu, hutakaa ufungue la kwako. Na hata ukifungua la kwako litakufa ili urudi kwake. Unanielewa? Unanielewa? Maana yake wewe ni mtumwa wake. Aliona nyota yako. Sikia, nilisema juzi habari ya Yakobo alipong'ang'aniwa na Labani mpaka aishi miaka, apewe miaka 14 apate wake wawili. Wanamfanyia hila kwa sababu anajua kilicho ndani yake. Wewe unaona tu mtu anakwambia kuliko uondoke takuongeza hata mshahara. Saa nyingine umetoka uende kutafuta kazi sehemu nyingine, unarudi hapo. Unarudi kwa sababu kifikra wewe ulishatekwa. Ngoja ngoja. Wana wa Israeli wakiwa utumwani hawakuwa tu kikawaida, maana yake walitekwa mpaka kifikra. Tutakiongelea hicho pia siku zinazofuata tuone, kwa sababu Biblia inasema wakati Mungu anawakomboa, mojawapo ya kitu alishughulikia ni mzaliwa wa kwanza. Tutaiangalia hapo mbele. Alafu pia alishughulikia habari ya miungu yao, kwa sababu ile miungu iliwalemaza ili wawe kitumwa vizuri, la sivyo iko siku watatoroka. Kwa hiyo unalemazwa hapo, usitoke hapa dukani, usitoroke. Wewe unakaa tu kazini, hata nyumbani ukumbuki. Miaka 5, miaka 20, huyu mtoto yuko wapi? Yuko hapo Dar es Salaam tu, haji nyumbani. La. Haleluya, haleluya, haleluya. Uko tayari kuhama?
Amen.
Uko tayari kuhama? Pointi nyingine, Kuhamishwa kuko kwa namna kwa Mungu na kwa miungu. Andika hizi tu alafu tuombe. Andika hizi tuombe. Kuhamishwa kuko kwa Mungu na kwa miungu. Kwa Mungu na kwa miungu. Yaani huu ni utaratibu. Huu ni utaratibu. Upande wa Mungu huwa unahamisha. Akikukomboa na kuhamisha. Na adui naye akitaka kukufunga, anapokufunga na yeye anakuhamisha. Sasa inategemea wewe umehamishiwa upande gani. Kolosai 1:13 alituokoa katika nguvu za giza. Kolosai 1:13 akatuhamisha na kutuingiza. Maana yake alituhamisha na kutufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna ombi linakuja hapa mbele, jipange vizuri. Leo kila mtu atahama leo. Tarudi kwako. Walio wa Yesu lazima warudi kwa Yesu. Haleluya. Alafu ukija hiyo Isaya anasema aliyehamishwa na kufungwa, aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Kwa hiyo naye adui anahamisha na Mungu anahamisha. Muulize mwenzako, wewe umehamia wapi? Maisha yako yanasema, mahali ulipo panasema kulingana na maisha yako. Ndoa yako imehamia wapi? Hali yako kiroho. Sikia, sikia, sikia. Ngoja nitangue kitendawili kwa watu hapa. Nitangue kitendawili. Nafikiri mmepata tuhuma nyingi nyingi za baadhi ya watu wanaotumika, alafu wanafanya visivyo. Ngoja nitangue kitendawili hapa. Kwenye Ufunuo anasema huko nje wako mbwa, wako wazinzi na waongo na wachawi. Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na nini. Maana yake kama kuna wa nje kuna wa ndani. Kuna watu wameokoka wako kanisani ila wako nje, hawako ndani ya Mungu. Kuna watumishi anaweza akawa anatumika lakini alishatoka, hayuko ndani ya Mungu, yuko nje ya Mungu. Na kama hujaweza kupambanua na kujua aliye mtumishi wa kweli na sio wa kweli, na dalili za kuonyesha mtumishi wa kweli, utakufa. Yesu alikwisha kusema hata ishara zitafanyika, lakini nyingine ni uzoefu. Hello. Huyu mtu alishahama. Oh, haleluya. Sikiliza, umeona Israeli wanapigwa, wanakufa watu 70,000 kwa tauni. Kasome Samueli wa pili 24. Tauni. Alafu kosa ni nini? Watu wamehesabiwa. Mungu hajaagiza wahesabiwe. Kuna taratibu za kuhesabiwa, zilikuwepo tu tangu mwanzo, lakini aliyetoa oda ya kuhesabu ni Daudi akiwa uhamishoni. Wapi? Nyakati wa Kwanza 21 inasema Shetani alisimama katika Israeli akamshawishi Daudi awahesabu watu. Maana yake saa hiyo Daudi haongei na roho wa Mungu, anaongea shetani ndani ya Daudi. Watu wanajua bado ni Daudi, lakini kumbe Daudi alishavaliwa na roho ya shetani, amegharimu maisha ya watu 70,000. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Tuko sawa? Kwa hiyo chunga sana, unahitaji mafundisho ukue kiroho ili ujue, ili usiteseke, maana kuna kuchanganyikiwa miaka ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa shetani anahamisha na Mungu anafanyaje? Anahamisha. Okay. Namba pointi nyingine, kuficha Kuna kufichwa katika magereza. Sasa nataka nikufundishe gereza ni nini. Ijapo pia na yeye Mungu ana sehemu ya kukuficha, lakini na shetani kwenye Isaya 42 mstari wa 18 anasema watu waliotekwa wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Magereza. Angalia Luka 4:18. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Kufunguliwa kwao. Hawa wafungwa wanaosemwa ni wale walio magerezani, na gereza linaloongelewa zaidi hapa la kiroho, maana wako watu ambao hawako kwenye magereza ya kimwili, lakini kiroho Yesu anawaona gerezani. Gereza ni lipi? Haleluya, haleluya. Na hiyo Isaya 42:18 hadi 22 utaona wamefichwa katika magereza. Sasa andika pia, ni utaratibu wa ulimwengu wa roho kwamba Mungu akikukomboa anakuhamisha na kukuficha. Na ni utaratibu pia wa ulimwengu wa roho, shetani akikuteka akakufunga na kukuhamisha anakuficha. Kwa hiyo pande zote mbili huwa zinaficha. Ndio maana umesikia hunificha, naweza kuimba hunificha, imba huo.
Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Asante. Unaimbaga tu unificha, lazima ujue anakufichaje. Haleluya, haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sasa hebu tuje tuone gereza katika ulimwengu wa roho ni nini? Ili tuende hapo pate hilo gereza ndo watu watoke huko. Kufichwa katika magereza, gereza kwa upande wa adui. Kwa unaposema huyu amefichwa, maana yake amemezwa. Ndio matafsiri ya kufichwa. Umemezwa, shetani amekumeza. Kitabu kile cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Nataka nitoke hapo. Haleluya, haleluya. Unanielewa? Lakini Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, kufichwa ni kumezwa, ndio tafsiri yake. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anasema hivi: mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu afanyeje? Afanyeje? Sasa ukishamezwa Bwana ana uhuru na wewe. Nilienda Mount Meru, shirika wetu wa kwanza tuliyemfungia ndoa alichelewa kujifungua. Nilipofika pale ili kwenda kumuombea, niendelea na kumuombea, Mungu alinisemesha kitu ambacho sijawahi kukisikia maisha yangu. Akaniambia muangalie, ni shangazi yake, ni mke wa mjomba wake. Akaniambia muangalie. Nikamwangalia, nikaona anameza. Nikamuuliza Mungu unanionyesha nini? Akaniambia anavyomeza hivi anampandisha huyu mtoto juu ili mtoto asishuke azaliwe. Kwa hiyo waambie watoke nje. Nikamwambia jamani, malizeni kusalimia hapa afu tokeni Nataka kuzungumza na huyu, nyie nendeni nje mpaka atakapowaita. Kwa hiyo nikamwambia mume wake, tubaki na mume wake, nikamwambia hiki chakula alicholeta mke wa mjomba wake weka pembeni, chai aliyoleta weka pembeni. Afu nikaanza kumkirisha maneno ya kumshusha mtoto kutoka huko juu kumshusha chini. Nikaomba, nilihakikisha navuta time pale mpaka madokta yani mpaka watufukuze pale ili wasipate nafasi. Walikaa nje wapata nafasi. Tulipomaliza yale maombi tu, alianza uchungu. Sisi tunatoka tunafika nyumbani amejifungua huku nyuma. Lakini alikuwa anafanya, wewe unaona tu, kumbe anamvuta mtoto. Fikiri ni yeye, huyu ndio mwenye mimba, huyu ndio anavuta mtoto. Hello. Hallelujah. Hata kama walikumeza si utatapikwa tu leo. Kama nyangumi ya kumzuilia Yona, ndivyo ambavyo na wewe utazuiliwa huko sema na hawezi kupanga ufe kabla ya wakati wako. Ukiwa kule, unajua Yona aliteseka kwenye tumbo la samaki, si ndio? Na nyangumi alikuwa anateseka huko, analia huko, lakini bado Mungu alimtoa. Mungu aliyemtoa Yona kwa uwezo ule ule. Wanasema huyu jamaa ana kilo si ni laki ngapi, 200,000, ni kubwa sana nyangumi, kubwa sana, kubwa, yaani si ni mkubwa wanavyosema. Sasa kama aliweza kumtapika Yona, nasema kina Yona walioko kwenye tumbo la shetani watatapikwa leo kwa jina la Yesu. Uko sawa? Alikumezea wapi? Pointi nyingine, labda tuje hapo kabla tuende pointi nyingine. Angalia Ayubu 20 mstari wa 15. Wewe unatafuta mali yangu, jamani, magari yangu yameisha, jamani, maisha yaendi, biashara zangu zimekufa, jamani, wanyama sina tena, kila ninachofanya hakipo. Soma Ayubu 20:15 uelewe vilienda wapi, vilienda wapi. Utaratibu wa kumeza, kila mtu ameona hapo, kila mtu ameona. 20:15 anasema amemeza mali, sema amemeza mali, naye atayatapika tena. Nasema waliomeza mali yako watayatapika tena kwa jina la Yesu. Nasema waliomeza mali yako watayatapika tena kwa jina la Yesu. Waliomeza uchumi wako watatapika kwa jina la Yesu. Mungu atayatoa tumboni mwake. Kuna mtu alichukua tu chungwa kwenye kigenge chako akasema hiki kibanda kinamfanikisha sana. Akasema ninavyomeza ndio nimemeza ile biashara itaendelea. Sikiliza, atatapika ile biashara yako, atatapika ile mali yako, atatapika wale kuku aliyowameza, atatapika yale mazao aliyokula. Nasema mashamba yataenda kustawi, nasema mabanda yataenda kujaa kuku, yale mabanda yataenda kujaa ng'ombe na mbuzi, wataongezeka kwa sababu Yesu wako atayatapika. Sema amina kubwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Hebu simama kwanza, simama kwanza. Niguse
Niguse tena,
Yesu,
niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, oh niguse, niguse tena, niguse tena, ninaomba, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse, niguse tena,
niguse tena, Wakati tunaendelea, kuna mtu unaumwa goti lako la kulia, kimbia hapa mbele mara moja, goti lako la kulia.
niguse tena, ninaomba Baba
Sumbuliwa sana na mkono wa kulia, saa ingine ukiunyosha unapata maumivu mkono wa kulia. Hata sasa umwi, lakini umekuwa na hiyo shida ya mkono huo, na leo pia mchana au asubuhi umepata pia hiyo shida ya mkono.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, oh, niguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse, niguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse. Majibu ya maombi yangu napokea, majibu ya maombi yanapokea, napokea majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi, napokea, napokea majibu ya maombi yangu, napokea, napokea majibu ya maombi, napokea, napokea majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi
Kwa jina la Yesu, mapepo yanayotesa yanayoshambulia mashapa likapa likoko
majibu ya maombi majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi,
yepa mantoya kosa karabosi funguka uwe mzima, funguka uwe mzima kwa jina la Yesu.
napokea majibu ya maombi yangu, napokea
Uponyaji kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu,
majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi
Yes.
napokea majibu ya maombi
Jina la Yesu Kristo.
napokea majibu ya maombi, napokea
Kwa jina la Yesu Kristo.
majibu ya
Uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru.
Yangu napokea majibu ya maombi,
Nakutangazia, natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu.
napokea majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi yangu,
Wakati Natangaza pokea.
napokea majibu ya maombi yangu, napokea
Naomba dakika moja. Angalia mguu wako, angalia mguu wako kabla tuenda kwenye maombi ya mengine. Shika sadaka. Baada ya kutoa sadaka tutaingia kwenye maombi ya nguvu hapa, alafu kila mtu atatoka mahali fulani. Haleluya. Shika sadaka na usemee hiyo sadaka yako, isemee hiyo sadaka yako. Yesu Kristo wa Nazareti,
ya maombi,
katika jina la Yesu, mfupa kwa mfupa, mshipa kwa mshipa, ngozi kwa ngozi, uwe hai.
napokea wangu Bwana, napokea uzima wangu, oh, ya maombi yangu napokea, napokea majibu ya maombi yangu, napokea majibu,
Mateso ya kuhamahama, wewe pepo unayetembea kwa kuhamahama kwenye mwili,
napokea majibu ya
toka kwenye chembe ya moyo, toka kwenye mikono, toka kwenye miguu, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake. Ndio, ndio, ndio.
majibu ya
Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
napokea Bwana, napokea majibu
Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mifupa yake kwa jina la Yesu, na kufungua complete katika jina la Yesu Kristo.
yangu, napokea majibu ya maombi, napokea Bwana, napokea majibu ya maombi yangu, napokea majibu ya maombi.
Haleluya, haleluya. Naomba watoe shuhuda kwa dakika chache, watoe shuhuda kwa dakika chache, alafu tuende kwa maombi ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu. Nilipoingia humu ndani, alipoweza kusema kuna watu ambao anaona wanaumwa na mguu wa kulia. Ni kweli mimi nilikuwa nasikia maumivu kwenye nyayo. Baada alivyoweza kunishika mguu, nikaweza kusikia maumivu yamepanda kwenye kitovu na kwenye chembe ya moyo. Baada alivyoniambia mara ya pili, nasikia sasa hivi ni mzima, niko huru kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa na goti muda mrefu kidogo. Kwa hiyo namshukuru Roho Mtakatifu ameniona. Kwa kweli nashukuru sana Pastor, nimepona.
Bwana asifiwe. Nami nilikuwa naumwa na magoti, miguu yote miwili karibu miezi 3, lakini sasa hivi nimepona.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa na hali ya kupooza, ya kuparalyze katika upande huu. Nilipona lakini mkono ukawa bado unauma. Ila leo nilipokuja hapa mtumishi kaniombea, nimekaa kidogo akaniuliza umepona, nikamwambia bado nasikia maumivu. Aliponishika mara ya pili naona maumivu yote yameisha na mimi sasa ni mzima. Namshukuru Yesu na namtukuza. Amen.
Mengi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nilikuwa naumwa mguu wa kulia kwenye goti kwa muda mrefu. Aliponiombea, yani kuna kitu kilitoka hapa kikapanda hapa kwenye nyonga, lakini alivyoombea mara ya pili, namshukuru Mungu nimepona. Amina.
Mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa naumwa mkono wa kulia hapa, lakini sasa hivi nilivyoombewa kuweza kunyosha na ikanyooka vizuri kabisa. Namshukuru Mungu.
Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu. Mimi nilikuwa nainama, nikiinama na maana kwa shida, lakini saa hii mtumishi wa Mungu ameniombea, Yesu ameniponya.
Amen. Kwa muda gani tangu ulipata shida? Ilikuwa kwa muda gani? Yaani muda gani? Miaka mingapi? Muda mrefu.
Lakini sasa hivi unasikia hebu inama, inuka, inama, inuka. Piga makofi Bwana. Haleluya. Ametoka Kilimanjaro kufuata semina hapa. Amesafiri kutoka Kilimanjaro. Kwa hiyo lazima Bwana ampe favor. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kama hapa sema kwa jina la Yesu, maumivu haya, ulemavu huu kwenye mkono na ukomesha kuanzia leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mfupa nyooka leo, kila kiungo kikae mahali pake katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Ninakufungua katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, uwe mzima na hiyo shida isisimame tena kwako tangu sasa. Amen. Nenda kaniletee ndoo ya lita 20. Leta hapa. Ndio ukamilifu.
Aliyeniokoa, aliyeniokoa.
Shika sadaka. Ataleta ndoo ya lita 20 ya maji ndio amekamilika. Haleluya. Shika sadaka alafu tuombe kwa ajili ya sadaka hii. Mariko saya babo. Kushukuru kwa matendo yako makuu. Nami niko tayari kwa ajili ya ukamilifu. Ee Yesu, semina hii imekuja kwa ajili yangu, na mimi najikonekti na mafuta ya leo. Ee Yesu, unapokamilisha uponyaji kwa wengine, na mimi usinipite, ukaniguse katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba unayeishi, hii ni dhabihu na tutasogeza mbele zako. Kila aliyeingia mahali hapa asitoke akiwa uhamishoni, awe ameshahama. Akiwa ametoka hapa akajione mwingine. Ninaomba kwa ajili ya dhabihu hii kwa imani, kama alivyomwandaa mwana-kondoo kwa ajili ya Pasaka, na ninatamka dhabihu hii kwa imani ikamvushe mtu hapa. Na ninaomba rehema kwa yeyote ambaye Bwana anakwama kwa sababu ya nyinginezo mbalimbali. Nasimama kikuhani mbele yake Bwana, nikiomba rehema kwa ajili ya mama, rehema kwa ajili ya baba, rehema kwa ajili ya kijana. Msamehe, takase, safishe Bwana. Ikiwa iko sababu, umesema hata kama mtu alikuwa anakufa, lakini mwenye haki anapoomba Bwana unamsamehe. Naomba leo Bwana ukamkumbuke na kumwokoa mwanao leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.